Ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya. Lakini pendekezo lingine la kupunguza na kukomesha matukio ya utekaji nchini ni Watanzania tupaze sauti zetu kutaka jeshi la polisi kufuata sheria na taratibu wakati wa ukamataji kwa kuvaa sare, yani uniform, kujitambulisha na kueleza sababu za kukamata mtuhumiwa. Hii itasaidia jamii na mkamatwaji kutofautisha ukamataji wa jeshi la polisi na watekaji wanaoteka Watanzania kwa kujitambulisha ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi linasema lenyewe halihusiki na utekaji. Nimemsikia IGP anasema hivyo, na wao mara zote wamekuwa wakijitetea hawahusiki. Lakini leo hii hakuna utofauti wa ukamataji wa polisi na ukamataji wa watekaji. Na ndio maana tunaweza tukawa tunawalaumu wananchi kwamba kwa nini wananchi hawachukui hatua, kwa sababu wananchi wameshazoeshwa kwamba ndio staili ya polisi kufanya kazi, sio lazima kuvaa uniform, sio lazima kujitambulisha, na lazima nikuchukue kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wakiona ile tukio wanajua hawa ni polisi, wapo kwenye majukumu yao. Kwa ili kupunguza haya matukio ni muhimu sana kutengeneza mstari kati ya namna ambavyo jeshi la polisi linakamata, likamatwe kwa kufuata taratibu, sheria na weledi na taaluma. Kwa sababu ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Procedure Act, imeelezea taratibu ya polisi kukamata. Avae uniform, ajitambulishe na aseme sisi tunakukamata kwa kosa fulani, kama una ndugu au nini, mwambie tunakupeleka kituo cha polisi, ili tutengeneze utofauti kati ya watekaji na jeshi, ili siku tukaona watu wanakamatwa tofauti na namna ambavyo tumezoeshwa na polisi kukamata kwa kufuata taratibu, kwa kuvaa uniform, kwa kujitambulisha, sisi tujue wale wanaokamata vile ni watekaji. Na hii itapunguza taharuki isiyo ya lazima na madhara yasiyo ya lazima. Nakumbuka tukio lililotokea tarehe 5 mwezi wa 12 2024, maafisa wa TRA kuvamiwa kwa kudhaniwa ni watekaji na wananchi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatujatengeneza mstari kati ya ukamataji wa polisi na vyombo vingine kama TRA. Kwa sababu TRA kama inaenda kukamata basi awe na polisi ili kutengeneza uaminifu, ili tukiona matukio ya tofauti tuseme hawa ni watekaji. Lakini sasa hivi hakuna huo utofauti. Hii itapunguza hofu na madhara yanayoweza kujitokeza kwa wasiohusika na utekaji kushambuliwa na wananchi kama njia ya kujilinda dhidi ya watekaji. Kwa sababu usipokuja na uniform na mmeshazoea watu wanakamatwa, wanatekwa, alafu huji na uniform, alafu wewe unasema ni polisi unakuja kunikamata, wananchi watakugomea. Watu watapiga kelele, watekaji wanakuja kukamata, kumbe ni polisi. Utashambuliwa hapo, baadaye mtakuja kuambiwa ni polisi. Kwa nini? Kwa sababu mmeshawatengeneza Watanzania kwamba nyie hamna tofauti na watekaji. Sasa ni lazima kutengeneza mstari, na hii itapunguza mwanya wa matukio haya kutokea kwa watu kujitambulisha ni polisi. Sasa kama wakivaa uniform, kama ni polisi ndio amekuwa akifanya, maanake wakivaa uniform na wakafuata taratibu, maanake wale ambao watakuwa wanafanya tena, wale ambao watakuwa wanafanya yale matukio bila kuvaa uniform, watafahamika wao ni watekaji.
Tutakuwa tumeshaambiwa kwamba polisi lazima avae uniform, lazima awe na kitambulisho, lazima ajitambulishe kwa utaratibu. Na sijui kwa nini kuna huo ugumu, sielewi. Kama kuna vyombo vingine ambavyo havivai uniform vinataka kukamata, si vije viambatane na polisi ili tujue huyo mtu akikamatwa anapelekwa kituo fulani. Huwezi kuja kujitambulisha ni polisi na haujavaa uniform alafu unanikamata, alafu huyo mtu unayemkamata na kumteka humpeleki kituoni, unampeleka unapojua wewe. Ndugu zake wanaenda vituo vyote hawajui walipo. Jambo hili tunapaswa tulipigie kelele sana Watanzania, kwa sababu lina madhara kwa jeshi la polisi, lina madhara kwa wananchi kwa ujumla. Sababu jeshi la polisi kuna siku watavamiwa wenyewe, watapigwa, kwa sababu wananchi watataka kujilinda na usalama wao. Lakini pendekezo lingine ambalo ni pendekezo la nne la sahihi kuzungumza ya kwamba tunapouanza mwaka wa 2025 ni muhimu sana kwetu wa Tanzania wote bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tuungane kwa pamoja kufanya tafakuru, tuhoji, tutake uwajibikaji wa mamlaka na vyombo husika juu ya usalama wetu, juu ya usalama wetu wa Tanzania dhidi ya matukio ya utekaji na mauaji ambayo yameshika kasi mfululizo katika mwaka 2024 kurudi nyuma, na majibu ya uchunguzi pasipo na majibu ya uchunguzi yoyote. Nafahamu kwamba matukio ya utekaji yamekuwa yakitokea mfululizo pasipo na majibu yoyote. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuongea na Watanzania na vijana wote nchini kwamba mwaka 2025 uwe mwaka wa kuunganisha nguvu zetu, uwe mwaka wa kufanya tafakuru, uwe mwaka wa kuhoji juu ya hatima ya usalama wetu sisi kama wananchi, kwa sababu hatuwezi tukakaa kwenye nchi ambayo matukio haya yanatokea alafu hakuna uchunguzi, hakuna majibu yeyote. Kwa hiyo nawaomba sana tuunganishe bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Haya ni baadhi ya matukio ya utekaji na mauaji ambayo hayana majibu yoyote ya uchunguzi hadi sasa kutoka mamlaka ya vyombo husika vya uchunguzi. Mbali ya kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kutaka uchunguzi wa haraka kufanyika juu ya visa vya utekaji na mauaji, lakini hadi sasa nimeorodhesha takriban matukio nane ambayo mpaka sasa hayajulikani uchunguzi wake umefikia wapi. Mpaka sasa haijulikani hatima ya uchunguzi na majibu ya uchunguzi juu ya utekaji huu yamefikia wapi mpaka sasa. Naomba niende haraka haraka kutaja matukio hayo. Mantiki ya kutaja matukio haya ni kuonesha ukubwa wa matukio haya ambayo yanatokea ndani ya nchi yetu. Ni kuonesha namna gani vyombo vyetu vya uchunguzi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawachukulii jambo hili kwa uzito na unyeti wake. Namna gani vyombo vyetu na mamlaka hawaangalii masuala haya ya utekaji na kufahamu athari yake huko mbeleni. Matukio hayo ni kama utekaji wa mauaji dhidi ya Muhammad Ali Kibao baada ya kutekwa Septemba 6, 2024 kwenye basi na mwili wake kupatikana Ununio tarehe 7 Novemba 2024 akiwa ameuawa. Mpaka leo hakuna majibu yoyote ya mamlaka na vyombo vya uchunguzi dhidi ya matukio haya. Tukio la utekaji dhidi ya Edgar Mwakabela Sativa ambayo lilitokea tarehe 23 Juni 2024 na kupatikana Juni 2027 Juni 27, 2024 katika hifadhi ya taifa Katavi akiwa na majeraha ya kipigo pamoja na jeraha la risasi. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Tukio la utekaji dhidi ya Deusdedith Soka na wenzake Frank Mbise na Jacobo Godwin Mlei ambao walitekwa na kutoweka katika mazingira ya kutatanisha Agasti 18, 2024, zaidi ya siku 100 sasa Haijulikani hatima yao. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika na vya uchunguzi. Utekaji dhidi ya katibu mwenezi wa BAWACHA Taifa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Aisha Machano mnamo Oktoba 19, 2024 huko Kibiti Pwani, alitekwa na kupigwa na kuteswa na kutupwa porini na kusaidiwa na Wasamaria wema na kupelekwa hospitali. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Tukio la utekaji dhidi ya kijana Shadrack Chaula lililotokea Agasti 2, 2024 huko Rungwe, Mbeya, kijiji cha Ntokela, ambaye hadi sasa hajulikani yupo wapi. Hadi sasa hakuna majibu yoyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Tukio la utekaji dhidi ya Dennis Kipanya uliotokea tarehe 26 Julai 2024 Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, hadi sasa hajulikani alipo na hakuna majibu yoyote ya vyombo husika vya uchunguzi. Tukio la utekaji dhidi yangu lililofanyika katika kituo cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis tarehe 1 Desemba 2024, kupigwa, kuteswa, kuumizwa, baadaye kutelekezwa maeneo ya ufuku wa Coco Beach. Hadi sasa hakuna majibu ya vyombo husika vya uchunguzi. Na tukio langu naomba nielezee kidogo kuhusu uchunguzi. Polisi hawapaswi kuchukua muda wowote wa kufanya uchunguzi dhidi ya tukio langu, kwa sababu moja, nimewapa ushirikiano wa kuandika maelezo, walikuja hospitali. Lakini mbili, tukio langu ni rahisi kutrace. Moja, walioniteka walisahau pingu katika kituo cha mabasi cha Magufuli, na pingu hiyo ilikabidhiwa kwa kituo cha polisi cha Magufuli, kituo cha polisi cha Magufuli bus stand. Pingu walikabidhi na waliorodhesha kati ya vitu ambavyo waliletewa na mashuhuda. Pingu zina serial number, ni kama bunduki ambayo ina serial number kujua bunduki hii alipewa nani. Naamini kupitia ile pingu ni rahisi walioniteka kufahamika. Lakini mbali na hapo, mimi wakati natekwa simu yangu ilikuwa imezimika. Walivyoninyang'anya simu, waliponifikisha huko, walininyang'anya simu, wakaenda kuichaji, wakaiwasha, wakaja wakanifunua jicho moja na kunishikilia kichwa ili nisiwaone, wakiniambia nitoe pattern kwenye simu. Kwa hiyo simu iliwashwa. Kwa ni rahisi polisi kufahamu simu yangu Desemba 1, 2024 iliwashwa wapi baada ya saa 10, baada ya mimi kutekwa saa 10 iliwashwa wapi, mnara gani ulisoma, na ni rahisi kutrace. Lakini mbali na hapo, matukio mengine ni kutekwa kwa James William Sije huko Mwanza, hadi sasa hajulikani yupo wapi. Kutekwa kwa Lilenga Isaya Lilenga huko Kigoma tangu Mei 11, 2024 hadi sasa hajulikani yuko wapi. Na sasa mwaka huu 2025 kuna tukio lingine la utekaji dhidi ya ndugu Dastan Daudi Mutajura lililotokea huko Buza Sigara tarehe 4 Januari 2025 kwa mujibu wa taarifa za polisi. Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari na vijana wote, matukio ya namna hii kuendelea kutokea katika nchi yetu, na ni matukio machache nimeyataja, mengi yaliwahi kutajwa na TLS ambayo ni takriban matukio 83, walitoa taarifa yao Agasti 9, 2024. Matukio yote niliyoyataja hakuna majibu ya uchunguzi hata moja. Matukio yote niliyoyataja, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ulinzi na usalama wetu nchini hupo hatarini. Ulinzi na usalama wetu nchini upo kwenye matata, kwa sababu unapokuwa na matukio ya namna hii yanatokea ndani ya nchi, Tafsiri yake ni kwamba unatengeneza mwanya wa matukio haya kuendelea kutokea. Tulitarajia uchunguzi kufanyika, matokeo ya uchunguzi kutolewa na jeshi la polisi, ili wahusika wanaofanya haya matendo wakamatwe, kwa sababu sisi tumekuwa tukinyoshea mkono vyombo vya ulinzi na usalama, polisi na mkono watuhumiwa namba moja. Kwa nini polisi wasichukue hatua ya kufanya uchunguzi mahususi kwa matukio yote haya ili wajisafishe kwamba sisi hatuhusiki? Kitendo cha matukio haya kuendelea kuwa mengi, yanaendelea kutokea na hakuna majibu yoyote ya vyombo vya uchunguzi, tafsiri yake wanatufanya tuendelee kuwatilia mashaka na kuwatuhumu kwamba wanafanya wao, na ndio maana hawawezi kujichunguza. Sasa mimi naomba niwaambie Watanzania, swala la ulinzi na usalama ni swala ambalo lipo juu ya mipaka ya itikadi ya vyama. Ni jambo ambalo tunapaswa tuungane kwa pamoja kupaza sauti zetu, kupinga, kukemea haya matendo, na wala tusiseme kwamba haya matukio yanatokea kwa wakosoaji, kwa viongozi wa vyama, kwa wanaharakati, kwamba wewe ambao sio mwanaharakati au sio kiongozi wa chama au sio mwanachama, kwamba wewe uko salama, kwamba wewe uko ndani ya Chama cha Mapinduzi unajiona uko salama. Tunajidanganya sana. Namna matukio haya yalipofikia sasa hivi sio ya vyama tena, yameshavuka mpaka wa vyama na itikadi. Tarimo mmemwona ametekwa. Tarimo sio, hajihusishi kabisa na siasa, katekwa. Umeona sijui Dastan huyu naambiwa hajihusishi kabisa na masuala ya kisiasa, katekwa. Kwa hiyo tunapoendelea kukaa kimya, maana yake tunazidi kuyalea haya matukio yaendelee kutokea. Leo nyie mpo waandishi wa habari, kesho inawezekana ukatekwa. Na wanaotekwa ni ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu, bila kujali itikadi zao. Mimi niko ACT nimetekwa leo. Mimi kuna watu ni rafiki zangu wako vyama vingine, wako Chadema, wako CCM, wako serikalini, wako wapi, ni ndugu zangu. Kuna watu wanatekwa upinzani, wana ndugu wako serikalini, wapo CCM. Kuna watu CCM pia wana ndugu wako upinzani, wapo kwenye vyama vingine, hawana vyama. Sisi ni Watanzania kwanza kabla itikadi yetu. Swala la usalama ni swala ambalo tunapaswa tulipe kipaumbele. Vyombo vya ulinzi na usalama waone kwamba ni wajibu wao kuhakikisha usalama na ulinzi wetu. Ndugu wa Tanzania, hakuna jambo lolote duniani linaloweza kuwa na thamani zaidi ya uhai na usalama wa raia. Hakuna jambo lolote duniani linaloweza kuhalalisha utekaji na mauaji. Hatua tulipofikia ndani ya nchi yetu, matukio haya yanaweza kutokea kwa Mtanzania yeyote, kwani ukimya wetu wa kuona matukio haya yanahusu kundi la wanasiasa au wakosoaji, na ukimya wa vyombo vya uchunguzi dhidi ya matukio haya inafanya watekaji wanaoitwa wasiojulikana kutumia ukimya huu kama kinga kwao kuendelea kufanya matukio haya ya kinyama. Hali hii ikiendelea, inafanya matukio ya utekaji kuonekana ni ya kawaida kabisa, na hivyo kuibuka kwa makundi mbalimbali ya kihalifu ya utekaji, chuki, machafuko na kutoweka kwa amani ndani ya nchi yetu. Napenda nitoe mfano, na mifano iko dhahiri kabisa. Nchi za ukanda wa Sahel ambao ni Mali, Burkina Faso, Niger na nchi zingine. Natolea mfano nchi ya Mali. Mwaka 2000 kulikuwa na rais anaitwa Alpha Omar Konare. Alpha Omar Konare katika utawala wake ni rais, huyu ni rais aliyochaguliwa kwa kupigiwa kura kabisa, na akawa anajiita ni mwanademokrasia ndani ya Mali.
Kulianza kutokea makundi ya utekaji yanayofanywa dhidi ya wakosoaji, yanayofanywa dhidi ya watu baadhi wanaompinga rais, wanaopinga serikali, wanaotoa mawazo yao. Watu walianza kutekwa ndani ya Mali. Matukio haya ya kutekwa ndani ya Mali iliibua mwanya, kwa sababu matukio yalikuwa yanatokea na hakuna majibu yoyote ya serikali ya uchunguzi. Matukio haya yaliibua mwanya kwa makundi mbalimbali ya kihalifu, makundi ya kigaidi na waasi kutumia njia ya utekaji dhidi ya wageni na raia kama njia ya kujipatia fedha na nyenzo ya kushinikiza madai yao, ambayo inaitwa ransom kidnapping. Inaitwa ransom kidnapping. Kwa hiyo baada ya matukio ya utekaji kutokea sana Mali, kukawa hakuna majibu, matukio yale yakaonekana ni ya kawaida. Kwa hiyo kukatokea makundi mengine yanajua kabisa matukio haya watu wanateka na hakuna uchunguzi wowote, hakuna unaofahamika. Leo hii Mali, moja ya tishio kubwa linaloathiri usalama wa raia ndani ya nchi ya Mali ni matukio ya utekaji. Inafikia wakati mpaka serikali inaunda anti-kidnapping unit, inaunda idara mahususi ndani ya vyombo vya usalama kupambana na utekaji, kwa sababu ni jambo ambalo lilifumbiwa macho bila kuchukuliwa hatua. Hiyo naiona tusipochukua hatua, naona mambo hayo yakitokea Tanzania. Leo tunaweza tukaona wakosoaji ndio wanaotekwa, wanaharakati, watu wa vyama vya siasa, watu wa vyama vya upinzani. Ili likiendelea, likizoeleka hili, itakuwa ni tamaduni yetu ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kutaanza kutokea utekaji wa kudai fedha. Unatekwa, unaambiwa hatukuachii mpaka fedha, kwa sababu mmezoesha utamaduni huo ndani ya nchi na hamkuchukua hatua. Kwa mtu yoyote anayetamani amani ndani ya nchi, anayetamani kuona amani na usalama ndani ya nchi, hawezi kuunga mkono haya matukio, na matukio ambayo hayana uchunguzi na hayana majibu ya uchunguzi. Ndugu wa Tanzania, sisi ni Watanzania kwanza kabla ya itikadi yetu. Sisi ni ndugu. Ni wajibu wetu kuungana kwa pamoja kupaza sauti zetu, kuchukizwa na kupinga matukio haya ya utekaji na kutaka mamlaka zinazohusika na ulinzi na usalama kuwajibika ipasavyo kuhakikisha usalama wa raia unapewa kipaumbele kwa kukomesha matukio haya ya utekaji. Na njia zinazoweza kusaidia ni hizi zifuatazo. Kwa hiyo nimetoa na mapendekezo kwa mamlaka na serikali, na nimetoa mapendekezo kwa wananchi wote Tanzania, njia ambazo zinaweza kusaidia kupunguza ama kuondokana na hili jinamizi la utekaji linaloendelea kutokea ndani ya nchi yetu. Moja, njia ya kwanza, Watanzania wote tuendelee kuonesha hisia zetu za kupinga vikali matukio ya utekaji na mauaji nchini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi yake anasema, ukiona uovu unafanyika basi uzuie kwa mkono wako, ukishindwa kuzuia basi ukemee na ukataze kwa ulimi wako, ukishindwa kuukemea basi uchukie kwa dhati ya moyo wako. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mimi ninaamini Watanzania tukiungana na kusimama kwa pamoja mbali ya itikadi ya vyama vyetu, tunaweza kuchangia kukomesha matukio ya utekaji nchini na kutaka wenye mamlaka ya ulinzi na usalama wa raia kuwajibika na kuona jambo la usalama wa raia kama swala nyeti linalopaswa kupewa kipaumbele namba moja bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Namba mbili, njia nyingine inaweza kusaidia kuondosha na kupunguza matukio ya utekaji, kuondosha kabisa na kukomesha. Watanzania wote kwa pamoja bila kujali itikadi ya vyama vyetu Tupaze sauti zetu kumuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aunde tume huru ya kijaji kuchunguza matukio yote ya utekaji na mauaji yenye utata ili kubaini wahusika, ili wawajibishwe na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Matukio ya utekaji mengi ambayo nimeyataja hapa na mengine hayana majibu, hayana matokeo ya uchunguzi. Maana yake nini? Ni kwa sababu vyombo vinavyohusika kuchunguza na kupeleleza matukio hayo ndivyo vinavyotuhumiwa kuhusika na utekaji. Hivyo ni wazi haviwezi kujichunguza vyenyewe, na ndiyo maana kumekuwa na mwanya rahisi wa kutengeneza propaganda na dhihaka kwamba matukio haya ya utekaji si ya ukweli, ni ya kutengeneza. Mtu anawezije kutengeneza kujiumiza? Mtu anawezaje kutengeneza kujiumiza mguu manusura kufa? Anatengeneza tu. Na hii inaonyesha namna gani kuna kuchukulia dhihaka juu ya masuala ya utekaji. Na hii inaonyesha namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hawaoni kwamba swala la usalama na amani ya nchi ni swala nyeti. Kwa sababu kama hoja yao wanasema kwamba matukio haya, maana nilimsikiliza hata msemaji wa serikali Gerson Msigwa akisema 80% ya matukio ya utekaji ni ya kutengeneza, kwamba yeye kwa maoni yake 20% ndio ya kweli, 80% ya kutengeneza. Lakini nimezungumza hapa matukio 8 ambayo mpaka sasa hayana majibu ya uchunguzi. Basi kama ni ya kutengeneza, basi fanyeni uchunguzi wenu na mtuambie basi. Mtuambie nani amemteka Soka. Si ya kutengeneza. Basi tuambieni aliyemteka Sativa. Basi tuambieni aliyemteka na kumuua Mohamed Kibao. Basi tuambieni aliyemteka mimi. Basi tuambieni aliyoteka wengine ambao majibu yake hayajatoka mpaka sasa hivi, ili tuamini kwamba matukio hayo ni ya kutengeneza. Tupeni majibu. Mpaka sasa hawana majibu yote. Zaidi ni kudhihaki. Nilimsikia Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tukio langu la kutekwa, yeye ahoji alivyohojiwa na vyombo vya habari, yani yeye swala la nani aliyoteka sio issue kwake. Nani waliomteka Nondo sio issue kwake. Swala la usalama wa Nondo ukoje kwake sio issue. Swala ambalo ni issue kwake, mtu aliyetekwa anawezaje kupanda bodaboda? Mtu aliyetekwa anawezaje kwenda makao makuu asende polisi? Huwezi kulazimisha nende polisi. Mimi nimefungwa na pingu kutwa nzima tangu amenikamata saa 10. Nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili, hichi hapa na hichi na hichi. Hakuna sisikii chochote, kuna ganzi. Kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Najua pingu anazo polisi, unaniambia niende polisi. Siwezi. Unasema kwa nini hakwenda hospitali? Huwezi kunilazimisha mimi niende hospitali. Kwa sababu na hili ndio nijibu nimwambie kusema kwamba kwa nini hakwenda hospitali? Au unalazimisha, unaona kwamba ilikuwa rahisi kwangu mimi kuamua niende hospitali nisiende. Unadhani ilikuwa rahisi sana? Wakati nabebwa na bodaboda ilikuwa nipelekwe CCBRT, bodaboda niliyokuwa naye. Lakini tulijiuliza, ukinipaka CCBRT hospitali watahitaji PF3 ili wanitibu. Mimi sina simu, sina ndugu, bodaboda ataniacha ataondoka, nani ataendelea kunishughulikia? Kwa nini nakwenda nyumbani? Mimi nakaa peke yangu na majeraha na maumivu, ananihudumia nani nyumbani? Na ningeenda nyumbani kesho polisi wangetoa taarifa Nondo apatikana nyumbani kwake amelala.
Ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya. Lakini pendekezo lingine la kupunguza na kukomesha matukio ya utekaji nchini ni Watanzania tupaze sauti zetu kutaka jeshi la polisi kufuata sheria na taratibu wakati wa ukamataji kwa kuvaa sare, yani uniform, kujitambulisha na kueleza sababu za kukamata mtuhumiwa. Hii itasaidia jamii na mkamatwaji kutofautisha ukamataji wa jeshi la polisi na watekaji wanaoteka Watanzania kwa kujitambulisha ni jeshi la polisi. Jeshi la polisi linasema lenyewe halihusiki na utekaji. Nimemsikia IGP anasema hivyo, na wao mara zote wamekuwa wakijitetea hawahusiki. Lakini leo hii hakuna utofauti wa ukamataji wa polisi na ukamataji wa watekaji. Na ndio maana tunaweza tukawa tunawalaumu wananchi kwamba kwa nini wananchi hawachukui hatua, kwa sababu wananchi wameshazoeshwa kwamba ndio staili ya polisi kufanya kazi. Sio lazima kuvaa uniform, sio lazima kujitambulisha, na lazima nikuchukue kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wakiona ile tukio wanajua hawa ni polisi, wapo kwenye majukumu yao. Kwa ili kupunguza haya matukio ni muhimu sana kutengeneza mstari kati ya namna ambavyo jeshi la polisi linakamata, likamatwe kwa kufuata taratibu, sheria na weledi na taaluma. Kwa sababu ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, Criminal Procedure Act, imeelezea taratibu ya polisi kukamata. Avae uniform, ajitambulishe na aseme sisi tunakukamata kwa kosa fulani, kama una ndugu au nini, mwambie tunakupeleka kituo cha polisi, ili tutengeneze utofauti kati ya watekaji na jeshi, ili siku tukaona watu wanakamatwa tofauti na namna ambavyo tumezoeshwa na polisi kukamata kwa kufuata taratibu, kwa kuvaa uniform, kwa kujitambulisha, sisi tujue wale wanaokamata vile ni watekaji. Na hii itapunguza taharuki isiyo ya lazima na madhara yasiyo ya lazima. Nakumbuka tukio lililotokea tarehe 5 mwezi wa 12 2024, maafisa wa TRA kuvamiwa kwa kudhaniwa ni watekaji na wananchi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatujatengeneza mstari kati ya ukamataji wa polisi na vyombo vingine kama TRA. Kwa sababu TRA kama anaenda kukamata basi awe na polisi ili kutengeneza uaminifu, ili tukiona matukio ya tofauti tuseme hawa ni watekaji. Lakini sasa hivi hakuna huo utofauti. Hii itapunguza hofu na madhara yanayoweza kujitokeza.